Kazi moja tumebakiza nyingine. Tushikamane kuhakikisha kwamba tunakwenda kupiga kura kadiri tulivyojiandikisha na kwenye vituo vyetu. Kwenye uchaguzi utakaofanyika mwaka huu, kila mmoja aende kupiga kura, lakini kubwa zaidi ichague CCM. Haya yote yanayosemwa, sijui kuna barabara hiyo inajengwa hivi. Jamani, kupendwa kupita hapa kwenda wapi? Kuna barabara ya lami lakini inabanduliwa, tuwekewe mpya. Sisi tulizoea kuvaa nguo mpya siku za sikukuu, sasa inabanduliwa hiyo, tunaletewa nguo ya sikukuu mpya kabisa hapo kwenye barabara yetu. Tutampa nini Mama Samia kama kumpa kura za ndio kwa wingi wetu? Nani anasema tunampa Samia mitano tena? Nyosha mkono. Asiyenyosha ni mchawi mkubwa. Tushikamane pamoja, tuhakikishe kwamba tunaipa CCM, tunampa Samia ili aendelee kutufanyia mambo mazuri katika maeneo yetu. Uchungu wa mwana, sisi wazazi tumeguswa na tumepata uchungu kwa watoto wetu, na kwamba tumeleta zawadi pale mbele. Kwa hiyo zawadi zile wakati tutapokuwa tunazitoa, msitoke hapa, tuwepo tushuhudie tutachokifanya. Lakini kama ilivyozungumzwa, mkirudi katika maeneo yenu huko, hakuna namna ambavyo tunaweza kuwajengea msingi hao watoto na kuwapa maisha bora ya baadaye kama sio kuwapeleka shuleni. Tuwapeleke shuleni. Tuwapeleke wapi? Tuwapeleke shuleni wakasome. Yako maneno yaliyozoeleka huko nyuma kwamba mtoto akimaliza darasa la 7 basi habari yake imekwisha. Tumemsikia pale mkuu wa chuo cha maendeleo Masasi, kuna nafasi chungu mzima za mafunzo ya ufundi. Tuwapeleke watoto wetu wakapate ujuzi. FDC ile ni tofauti na FDC zilizopita. FDC ile pale ni FDC ambayo imesheheni vifaa vya kisasa. Kama ulikwenda zamani, hebu tembelea pale sasa hivi, utakwenda kuona mabadiliko mengi sana. Madarasa yako safi, walimu wa kutosha, vifaa vya kutosha, alivyoleta mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Samia oye! Kwa kuwapeleka watoto shule ili wakasome. Lakini pia tuwalee watoto wetu, tusiwaache wanazagaa. Hali ya dunia sasa hivi imebadilika. Watoto wetu wa kike na wa kiume, na hasa wa kiume, wanawindwa kama digidigi, wanawindwa na watu wabaya ambao wanatuletea utamaduni ambao hatukuzoea. Tuwalinde watoto wetu, tuhakikishe alipokwenda shuleni alikuwaje na anaporudi yuko salama. Mwamwona karataka, muulize kwamba wewe umepatwa na nini, kwa sababu sasa hivi hali haiko vizuri. CCM oye! Tushikamane, na sio lazima awe mtoto wako, hata mtoto wa jirani. Hao wote ni watoto wetu. Kama hapa anatokea daktari anayefanya kazi pale Mkomaindo, bila kujali kwamba mzazi wake ulimsaidia ada au hukumsaidia, ukifika pale utamkimbilia yeye kwa sababu anatoka Mumbaka. Uongo kweli? Sasa kwa nini tusiwaandae sasa hao watoto tukashikamana ili tuwajenge waweze kutusaidia baadaye? Watoto wote ni wa kwetu, tuwalinde kwa umoja wetu. Lakini nizungumzie juu ya miradi inayoletwa hii ya Mama Samia. Sasa hivi kuna barabara inajengwa hapa. Wanaojenga watakuwa na nondo, watakuwa na simenti, watakuwa na mafuta.
Anayeiba nondo, anayeiba simenti, mripoti mara moja, kwa sababu kama unamwibia nondo anayetengeneza barabara, atachofanya yeye ni kutengeneza hiyo barabara kwa kiwango cha chini. Matokeo yake haitachukua muda mrefu, itabomoka barabara hiyo. CCM oye! Kwa hiyo tuwafichue wote wanaotaka kuturudisha nyuma katika swala la maendeleo. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa kiwango tunachotakiwa na kwa kiwango cha mkataba. CCM oye! Ndugu zangu, mmesikia mengi yaliyozungumzwa hapa. Nikizungumza sana nitawachosha, jambo ambalo mimi silitaki. Lakini kubwa zaidi ni waombe mjitokeze kuchukua fomu tarehe 28. Tarehe 28 mlango utakuwa wazi. Wenzangu wa jumuiya ya wazazi mnajiweka nyuma sana. Mbona mnaonekana mnatosha? Mnaogopa nini? Wakati ukifika, narudia tena, usianze kupita pita saa hizi. Wakati ukifika, kila mmoja ana haki, lakini kwa wakati huu tuwaache walioko madarakani wafanye kazi. CCM oye! Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru kwa kuja, nawashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwaimarisha katika afya zenu ili tuendelee kuijenga nchi yetu. CCM oye!